Mayele akiuzwa Yanga, fedha zote zinakwenda kwa Yanga kweli? Wao ndio wenye asilimia zote, au pesa ikiingia wao wana asilimia yao tu? Ni maswali ya mashabiki wengi kuhusu Fiston Kalala Mayele. Nipo hapa kueleza mengi na sauti utazisikia na nyaraka utaziona za mikataba kuhusiana na sakata hili la Fiston Kalala Mayele, nikizungumza na wanahabari kutoka Kongo. Twende taratibu nikufahamishe kuhusu giza lililo nyuma ya wachezaji wengi kutoka Kongo na mauzo wanapopata timu yanakwenda wapi. Utamsikia pia mwanahabari maarufu kutoka Top Congo FM Sylvia Meya. Hapa tutajadiliana pamoja. Tuanze na swali, waliofanya biashara na AS Vita kwanza wako salama? Kipindi Yanga wanafanya usajili wa wachezaji watatu kutoka Congo DRC, kwa maana Fiston Kalala Mayele, Ducapel Moloko na Juma Shaban, watu wengi walidhani wachezaji hao wameshuka viwango kwa sababu waliamini ni ngumu Yanga kusajili wachezaji muhimu kutoka AS Vita. Walijiuliza wamesajili vipi wachezaji hawa, na waliojua kwamba ni wachezaji wazuri na bora walijiuliza Yanga wamefanikiwa vipi kuwasajili au wamewapata kwa mkopo. Ikagundulika hakuna mchezaji kati ya wale wote watatu aliyesajiliwa akiwa hana kiwango bora ama alikuwa ni makapi. Wote walikuwa ni muhimu, kwa maana ya Mayele alikuwa mfungaji bora wa AS Vita, Moloko alikuwa kinara mifumo ya kushambulia AS Vita, na Juma Shaban alikuwa nahodha na akicheza mechi nyingi. Walifikaje Yanga? Nani yuko nyuma yao? Swali likaibuka, kwa nini waliondoka AS Vita? Kirahisi, twende taratibu katika sakata hili la Fiston Kalala Mayele. Tunalazimika kuanzia mbali ili uweze kuelewa vizuri kwa nini watu wengi wanahisi hiki ambacho kinaendelea. AS Vita, wakati wachezaji hao wanaondoka, ni kipindi ambacho rais mpya aliingia. Timu ilikuwa katika kipindi kigumu chini ya utawala rais wa kwanza mwanamke katika klabu hiyo Bestine Kazadi, ambaye aliingia madarakani Julai 1 mwaka 2020 akipata kura 38 dhidi ya kura 32 za mpinzani wake Eugene Diom kati ya kura 72. Rais wa Vita Club Bestine Kazadi alichukua nafasi ya rais wa muda mrefu Amis Kumba, ambaye Mei 28 mwaka 2020 alitangaza rasmi kuachia nafasi hiyo kupitia kwa msemaji wake Dr. Patrice Nowi. Hawa watu wakubwa wanakuwa na wasemaji wao binafsi. Visanga. Baada ya uongozi mpya, yani wa Bestine Kazadi kushika usukani, kulianza kugundulika mambo mengi yaliyo nyuma ya panzia ambayo alifanyika chini ya uongozi wa Kumba, ambao pia alipata mafanikio makubwa sana. Kwa upande wa timu kufanikiwa, ilifanikiwa sana AS Vita, lakini kulikuwa na madudu yanahusu biashara ya usajili ilikuwa inafanyika ndani ya klabu ya AS Vita. Hii ni bomu likalipuka. Bomu la kwanza lilipuka Agasti 8 mwaka 2021. Bomu siku zote likitegwa litalipuka tu. Tarehe 8 mwaka 2021 mwezi Agasti, kupitia kituo cha redio cha Kongo maarufu kama Top Congo FM, katika kipindi kinachoongozwa na watangazaji wa michezo Slvivie Meya na Jenovic Mbowa, Sporting Director wa TP Mazembe Fredrick Kitenge alipua bomu iliyofungua macho mashabiki wengi wa AS Vita, kwa nini wachezaji wao wanaondoka kirahisi na pia kwa nini hakuna taarifa muhimu juu ya uhamisho wao. Siku hiyo mezani kulikuwa na malalamiko makali kutoka kwa AS Vita, wakilalamika TP Mazembe kumsajili kwa njia za panya mchezaji wao Ernest Luzolo Sita, kwani alibakiza mkataba mwaka mmoja na timu ya AS Vita. Mkurugenzi wa michezo wa TP Mazembe Fredrick Kitenge alijibu kwa ukali, kwa nini Mazembe isemwe kuhusu usajili huo wa mchezaji aliye ndani ya mkataba bila kumalizana na wahusika. Alisema AS Vita wanapaswa kunyosha maelezo na kueleza vizuri mashabiki wao juu ya nani ambaye anawamiliki wachezaji wao na wao timu ya TP Mazembe imetumia njia gani kumpata. Maswali yakawa mengi sana. Kwa nini Fredrick Kitenge alisema AS Vita waeleze kuhusu nini kimetokea wakati Mazembe wamesajili kibabe? Mashabiki walijiuliza sana. Fredrick Kitenge alisema kuna wachezaji zaidi ya 17 ambao wamesajiliwa AS Vita kwa jina la Esther Kumba, mke wa rais wa zamani wa timu ya AS Vita Gabriel Hamisi Kumba, na ndiye aliingia nao mikataba yote usajili kwenye club. Luzalo Sita, Ricky Tulenge, Nelson Lukonge, Makweke na kadhalika.
Hawa ni baadhi tu wachezaji ambao klabu haiwezi kuwauza mpaka uamuzi wa Esther Kumba. Na alidai kwenye mkataba kuna kipengele cha msisitizo wachezaji wake Mama Esther Kumba ndani ya AS Vita anaweza kuwauza kwenda klabu yoyote anakokuona kunafaa. Hapa ina maana yeye ndiye anapanga bei kwa sababu fedha ni zake. Kitenge alimaliza kwa msisitizo, wasifikiri Mazembe walichukua bure, waliwasajili kwa njia kawaida kabisa kwa makubaliano na FECOFA ambao ni shirikisho na mfahamu pia Esther Kumba. Bomu lingine, Agosti 12 mwaka 2021. Rais wa sasa Kazad, Agosti 12 mwaka 2021, siku ya Jumatano, kupitia mtandao wa Twitter aliweka ujumbe ulioshtua wengi baada ya jina lake kutumiwa vibaya kuwa alihusika katika kuridhia makubaliano mchezaji wao Magola Mapanda Yves akiuzwa na kampuni ya michezo iliyo chini ya Esther Kumba. Yeye akionekana ni mmoja wa watu ambao ameridhia kwamba kampuni hiyo ya Esther Kumba ichukue 70% ya hela za usajili. Alicholalamikia ni jina lake kuwepo, lakini hakukuwa na saini yake, na kutaka hili jambo liende mahakamani ili haki itendeke na wanaohusika wawajibike. Katika mkataba huu unaotazama hapa, zipo saini ya rais aliyepita Gabriel Hamis Kumba na katibu Patrice Banichai. Aliandika ujumbe kwa hasira sana, akisema ni fake, akisisitiza kwamba hajatumika saini yake, na akikemea vikali juu ya chapisho ambalo lilitembea katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema yeye hahusiki, ndio maana hakuna saini yake. Wachezaji 24 walikuwa si mali ya AS Vita. Mwanahabari Cedric Sadik wa irisfootball aliweka orodha wachezaji wengi wa AS Vita ambao klabu ilikuwa haina mamlaka, huku wachezaji watatu walisajiliwa na Yanga nao wakiwemo. Wachezaji hawa ni wa kwanza ni Fiston Kalala Mayele, wa pili Tulenge Sindani Riki, wa tatu Osman Watara, wa nne Magola, wa tano Makweke Kupa, wa sita Luzoro Ernest, wa saba Ngimbi Mvumbi, wa nane Matoka Kwenge, wa tisa Bayoki Boyombe, wa 10 Monsenge Tansele, wa 11 Lukong Nelson, wa 12 Wango Mbabu, wa 13 Muloko Ducapel, wa 14 Makusu Mundele, wa 15 Juma Shaban, wa 16 Mumbere Mbusa, wa 17 Kisasa Marvel, wa 18 Gundikama, wa 19 Manibanga, wa 20 Kalonji Dares Mondia, wa 21 Mabanzakila, wa 22 Bokanga Eric, wa 23 Toure Hamed na 24 ni Bindanda. Maajabu. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Hamed Traore, yeye alipa maswali watu wengi, huenda mikataba kuna mifungamano ya ziada ambayo hufanyika na wachezaji hawajui chochote, bali club na mwenyewe Esther Kumba. Mwanahabari Jenovic Mbowa alimuuliza Traore kuhusu mafungamano yake na Esther Kumba kuhusu kivuli chake ndani ya klabu ya AS Vita. Alisema, simjui Esther Kumba, simjui yeye, sijawahi kumuona. Kipindi AS Vita wanatuma maombi ya usajili wangu nilikuwa chini ya ASEC Mimosas. Yalikuwa maombi ya klabu kwenda kwa klabu, alisema Hamed Traore. Traore alieleza safari yake bila mkono wa Esther Kumba. Nilikuja mwenyewe Kinshasa, tulipokubaliana nisaini mkataba wangu. Hizi taarifa za Esther Kumba kuwa ndiye alinileta au ndiye msimamizi wangu ni za uongo. Alipinga kitu asichokijua. Bali walikoenda. Utamsikia pia mwanahabari maarufu kutoka Top Congo FM, Sylvia Meya.
The club have no choice because the player are registered for Madame Esther Kumba, and in the contract, I tell you, I saw the letter of Luzolo Sita. They say that Madame Esther is the one and the only who can have contact and negotiate the club.
And Sylvia, and she can sell player anytime she wants in the contract.
Yes, yes.
Do you think Mama Esther Kumba still she can earn 7% of her players who is signed by Yanga?
Yes, she have 70%, 70, and the club 30.
Sasa maswali yakawa, waliofanya biashara na AS Vita kwa wachezaji hawa 24 waliingiaje mezani kuwapata?
Wakati wanazungumza, walizungumza na timu zao au walisalimu amri kwa Mama Esther Kumba au walifanyaje? Timu za Kongo kama Mazembe kubwa wanajua kila kitu. Kwao ilikuwa ni rahisi kwenda kuzungumza au kukwepa mtego au kukubali wakiwa wanajua, kwa sababu wanafahamu huo mfumo, ama walifanikiwa kuwasajili na kuwaondoa katika mzizi wa Esther Kumba na kuanza maisha mapya. Yanga walikubaliana na Esther Kumba au AS Vita? Aliyekwenda kukamilisha usajili, je, alikubali masharti ya Esther Kumba au aliluka kizingiti? Je, wachezaji hawa ni mali ya Yanga, yani kwa maana wakiuzwa wao wanapata asilimia zote au wanasubiriwa kugaiwa kidogo tu? Je, viongozi walifahamu hali ya AS Vita kabla ya kwenda kufanya usajili? Walijadiliana na wao hawajaingia katika mfumo huu pia, maana ni mtamu kwelikweli, hawajashawishika. Yani wachezaji wazawa watakaosajiliwa au wageni, kwa hawa ambao wameonja huo mfumo hawataingiza katika minyororo kama hii. Siku viongozi wa Yanga wakiulizwa kuhusu mauzo ya wachezaji hawa wakiuzwa ndani ya mkataba, wataweza kuthibitisha malipo yamepokelewa bila kupunjwa au yalifanywa nini? Ni maswali tu, sio tuhuma, ni kupenda kufahamu na wala si malalamiko. Shukrani kwa wanafamilia wote wa michezo kutoka Kongo ambao nimetumia vyanzo vyao mbalimbali kupata ukweli huu. Credit kwa Slvivie Meya, Genevieve Kimboa, Sadik Mbala, Rchid Mabandu, D'jessy M'boma, Masiala Jonathan, Gede Luiz Kupa, horsjeu, sportsnewsafrica, The Interview.cd, Top Congo FM, mediacongo, hgootrdc na irisfootball. Sasa hofu imekuwa kubwa kwamba je, biashara ya Fiston Kalala Mayele inafanywa na wao Yanga peke yao? Mimi siweki neno. Nafikiri umesikia mnyororo mzima wa wachezaji hawa kutoka AS Vita. Wewe unaamini Yanga walikata mzizi wa biashara? Kwa nini wamefanya biashara ya wachezaji wengi? Walikuwa wamekubaliana na kuacha na swali. Like, comment na kushare.